Ethiopia inazindua rasmi bwawa la Renaissance. Ni moja mradi mkubwa wa umeme na maji katika bara la Afrika, na hii ni baada ya miaka 14 ya ujenzi. Bwawa hili lenye thamani ya dola bilioni 4 lina uwezo wa kuzalisha megawati 5,000 ya nishati safi. Kwa nchi iliyoathiriwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, bwawa hili limekuwa kama alama ya mshikamano. Wakati mamilioni ya watu vijijini bado wanategemea mafuta ya taa na kuni, familia kama ya Getenesh na Germesa ambao walichangia kwa zaidi ya mwongo mmoja kwenye mfuko wa ujenzi, sasa wanatarajia kupata umeme. Kwa sasa ni asilimia 54 pekee ya Waethiopia milioni 120 waliounganishwa na umeme. Serikali inalenga kufikisha zaidi ya asilimia 90 ifikiapo mwaka 2030. Mbali na kuzalisha umeme kwa matumizi ya nyumbani, bwawa hili la GERD linatarajiwa kubadilisha uchumi wa Ethiopia na kuifanya kitovu cha nishati katika pembe ya Afrika, ikiwemo kuuza umeme kwa mataifa jirani Kenya na Tanzania. Lakini Sudan na Misri zina hofu. Zinasema mtiririko wa mto Nile unaweza kupungua hasa wakati wa ukame. Mazungumzo ya kidiplomasia yamefanyika mara kadhaa bila makubaliano. Ethiopia inasema bwawa hili halitaleta madhara bali manufaa ya kikanda, ikiwemo kupunguza athari ya mafuriko hasa wakati wa mvua za masika. Lakini kwa Waethiopia, bwawa hili ni chanzo cha matumaini.